Na mtu akikuuliza pesa, itisha polisi.
Hoya guys, back to our YouTube channel. Thanks for your great support. President Kasongo ametuambia kwamba yeye amelipa kila kitu. Hii story ya SHA, yeye ameshalipa 2.2 billion Kenyan shillings ili mwananchi yeyote asijaribu kuitanishwa pesa akienda hospitalini. Acha ni mjibu Kasongo. Unajua guys, hii serikali ya William Ruto hakuna place inaenda. Saizi anatuambia ukiitishwa do uitishe mwanapolisi. Na hao wanapolisi ndio wanachukua pesa za hongo zaidi. Wakati ambapo atafika pale yeye atakushika jeki, lazima umpatie hongo. Kama huyu anaibiwa mafuta, hebu sikiza.
Nikainua mkono nikasema, hapana, sijakufa, niko mzima. Alipaza sauti akasema, hapana, dereva hajakufa bwana, kujeni tumtoe. Dereva alikuja. Kile inanipa hofu, gari ni ya mafuta,
Inaweza lipuka anytime.
Inaweza lipuka wakati wowote. Na hata wale wanaiba mafuta tutachomokea hapa sisi wote. Au wanazidi kuiba mafuta pale na wanaiba mali ya mtu. Hata kampuni wale wamenituma, pengine watafikiria niliuza mafuta imebaki kidogo. Bahati mzuri walikuja na shoka, gari ikakatwa katwa, nikatolewa nikaenda nikawekwa pale chini.
Na Tanboy?
Tanboy alitoka bila kuumia hata. Hii gari, cabin ya gari wajua vile kukubwa. Iliwacha pande ya Tanboy pale ikaanza kufinywa na hapa. So ili nikuta kwa steering. Ambapo kilioko ni kitu moja, madereva wengi huwa wanaua matanboy.
Wanapeana.
Pande yao tu, sababu kama nilikuwa na hiyo roho, yeye ndio ningepeana. Yeye ndiye angefinywa saidi yake. Sikuwa nataka. Sababu sisi wote ni binadamu, Mungu ametupatia uhai, hatujui siku ya kwenda. Pale chini mahali nimewekwa, polisi amekuja na Land Cruiser. Amesimamisha pale, nasikia na sikio akiambia, we muniibie mafuta muniweke kwa Land Cruiser hapa. Mimi nasema kama huyu ni utumishi kwa wote, huyu ndiye afaa akataze watu, we musiibe mafuta. Yeye ndiye anasema achotewe. Kwani serikali haijaweka mafuta kwa gari hii? Alichotewa ikawekwa kwa tanki ya Land Cruiser na ikabebwa vibuyu ngapi? Miwili, ikiwekwa pale nyuma. Ndio nikawekwa kwa gari kupelekwa Kijabe. Wakati nilifika Kijabe, huyu tanboy wangu alikuwa anajua bibi yangu. Alimpigia simu. Madamu, tumepata ajali na George ameumia. Hakujibu. Basi siku ya kwanza nikiwa Kijabe, wakati kampuni sasa wanakuja ili walipe pesa ndio nilazwe pale, ikapigwa picha, hapa imevunjika, hapa imevunjika. Basi mimi niko kwa kitanda. Wakati niko kwa kitanda, siku nyingine nikachukua simu nikapigia, nikamwambia madam, nimeumia. Nimeumia sana, lakini roho Mungu ameniachia, ndio sababu bado naongea na wewe kwa simu.
Hiyo baada ya siku ngapi?
Imefika wiki moja sasa.
Haja kukupigia simu.
Nikamwambia saizi nakuhitaji sana, sababu hata wakati nitatoka hospitali hapa itabidi uwe karibu nami, tafuta lifu kuje nyumbani. Ile neno aliniambia Lulu, yeye ndiye amebaki kwa station, anachunga station, OCS hayuko. Kasema kweli wewe ni constable, station inaweza wachiwa constable, kwani hakuna deputy OCS na hakuna maaskari wakubwa rank ingine tofauti na wewe, ni wewe ndio umewachiwa station? Aliniambia ndio. Basi nilinyamaza. Ikafika wakati napelekwa operation, Ikawekwa hizi chuma, basi nikatoka nikaenda nyumbani. Wakati nilifika kwa nyumba, nilimwandikia ujumbe, nikamwambia, my dear, sasa hivi ndio nakuhitaji zaidi. Nani atanipeleka choo? Nani ataniogesha? Tafadhali kuja. Hakujibu ujumbe, alikataa nayo mpaka dakika ya mwisho. Tangu nipate ajali sijaiona madamu
Mpaka leo.
Mpaka leo, hata simu yangu hajawahi piga. Wakati mimi niko chini, babangu ananiambia, baba alitoka nyumbani na akakuja mpaka mahali niko, akaniambia baba ya madamu amepiga simu, amesema enda ukachukue ng'ombe zile ulipeleka kwao. Nikamuuliza baba, kwani nilikosa nini? Ambapo mwanamke ambayo nilioa nikachukua mahari nikapeleka kwao, anatumana niende nichukue mahari. Nilimkosea nini? Amesema nilimkosea nini? Ama kupata transfer kutoka hapa kwenda huko ilikuwa ni madhumuni yeye mimi tuachane. Niliambia baba neno nne. Wakati huo hata wazazi wa msichana hakuwahi thubutu kuchukua simu kunipigia. Kwa nyumba yangu hapa Nairobi nilikuwa nakaa na dada zake watatu. Wote waliolewa hapa. Wakitoka kwangu na wakaolewa wakaenda makwao. Mmoja peke yake ndiye alibeba simu akanipigia. Akaniambia, shemeji, nimesikia umeumia lakini pole. Nilisemea option nne. Ambia mzee hizo ng'ombe hiyo area ikosi mwanamke mjane. Uza peleka pesa. Sizihitaji. Kama haipo tafuta mtoto mayatima. Uza peleka. Kama hakuna chukua maji, koroga sumu, peana ng'ombe zikufe ikuondokee, sababu mimi ni mbaya na vitu zangu. Ikishindikana, ya mwisho, chukua ng'ombe, tembeza iende kwa hiyo senta yenu, wacha ikatembee huko, mtu yoyote ataokota. Maisha yangu na askari haikuwa nzuri.
Polisi anahusika kuiba mafuta wakati ambapo ameitwa kufanya nini? Kusaidia yule ambaye amepata shida ama Mkenya ambaye amepata shida. Na ndo Kasongo anasema ukipata shida ama unaitishwa pesa hospitalini, itisha polisi. Na Murkomen alikuwa ametuambia tayari polisi watakuwa wanaitisha pesa za mafuta. Hiyo ni corruption. Sikiza.
Polisi akisema mafuta imeisha unaita yeye corrupt. Tuache ujinga. For the longest inaisha before the end of the month. I mean, it's public knowledge. The allocation we give our police officers ni 450 liters. Alafu polisi akisema mafuta imeisha unaita yeye corrupt. Wengine hapa wanaandika kwa gazeti ati oh, Murkomen is encouraging corruption by saying support police officers, mwekee mafuta kwa gari zao. Kwani hiyo ni story? Ni kama some of these watu wanaandika magazeti, they have never interacted with police officers. Let's also be reasonable. Mafuta imeisha, it is 450 liters. What did you want the police officer to say?
So now ensure my like video na nasema thanks for your great support. Nataka tusikize Kasongo speech yake today enye ilimgharimu Gen Z wakaanza heckling him in Meru County. Juu mambo yalichemuka pale, anaongea story ya hakuna. This man is a madman, President William Ruto.
Tayari watu 526,000 wamejiandikisha kwa mpango ya SHA. 526,000. Lakini bado wale ambao hawajajiandikisha ni wengi, kwa sababu hapa Meru wananchi ni 1.35 million, 1,350,000. Wale wamejiandikisha ni 526,000 peke yao. So wale wengine ambao hamjajiandikisha, mimi nataka mjiandikishe na niwaeleze sababu gani tunataka mjiandikishe. Wewe mtu ya Meru ukijiandikisha, mnanisikia? Ukijiandikisha unaenda kwa hospitali yeyote, unaenda kwa hospitali ya public ile ya county, unaenda kwa hospitali ya private ile inaendeshwa na watu binafsi, Unaenda kwa hospitali inaendeshwa na makanisa. Hiyo hospitali yote tatu unaweza kwenda pale na unaweza kutibiwa, na kwa ile mambo ambayo ni ya unatibiwa na kwenda nyumbani, ile ambayo inaitwa outpatient. Hizo mahospitali zote ukienda pale unatibiwa na unaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Na mtu akikuuliza pesa, itisha polisi, kwa sababu waambie serikali ya Kenya tayari ishalipa pesa ya kutibu wa Kenya outpatient kwa all the hospitals, hospitali ya serikali, hospitali ya kanisa, hospitali ya private. Na hapa Meru in the last one year tumetoa pesa, tumelipa hospitali ya county, tumelipa hospitali ya kibinafsi, tumelipa hospitali ya mission shilingi bilioni 2.3, 2.3 billion shillings has been paid to hospitals in Meru County for treating the citizens of this county. Na kwa hivyo hatutaki kulipa pesa kwa mahospitali na kwa njia ingine wanachukua pesa kutoka kwa wananchi. Tumekubaliana watu wa Meru? Niko na maneno ya stadium. Mumesikia governor amesema mambo ya stadium. Hiyo stadium ya Maua tayari tumetoa milioni 500 kujengea nyinyi stadium hapo Maua. Lakini mi naambiwa ya kwamba hapo Maua ati kuna wanaume wengine wamekalia shamba ya wananchi. Bwana County Commissioner, enda pale kesho, mwambie hawa watu wamekalia shamba ya wananchi. Nasikia ni watu tatu, sijui watu nne. Kama wako hapo, waambie wahame kwa hiyo shamba, tunataka kujenga stadium. In the next one week, Monday ile ingine, mimi natuma contractor hapo aendelee na kujenga stadium ya watu wa Maua na ya watu wa Meru. Tumekubaliana jameni? Wale watu wako pale wamekalia shamba ya wananchi watoke ama wasitoke? Si waondoke na mapema? Ama mnasemaje? Tumekubaliana? Mimi nauliza nyinyi, mnataka tujenge stadium pale Maua? Tujenge stadium? Hebu nione wale wanasema tujenge stadium pale Maua. Bas, kuanzia Jumatatu hiyo ingine stadium inaanza kujengwa. Wale wako pale wajipange. Tumeelewana jameni? Very good. So vile vile nataka niwashukuru sana. Mumesema vile vile maneno ingine hapo ya NCPB pale katika Maua. Nitaambia waziri wakuja wafungue hiyo depo ya NCPB kwa sababu tunataka kuzalisha chakula na tunataka kuhakikisha kwamba sehemu hii inapata mbegu na mbolea ambayo imepunguzwa bei na serikali yetu ya Kenya. Mwisho kabisa, watu wa Meru, mimi nataka niwaambie asante sana kwa kunipatia kwanza watu wa AIPCA, kwa kunipatia huyu Judy. Huyu Judy akuwe anisaidie kazi ya ubalozi. Huyu mama sasa nitampanga haraka haraka. Tayari tumekubaliana na wale ambao wanahusika. Hivi in the next one month atakuwa amereport kazini, tuendelee na kupeleka hiyo maneno yenu mbele. Vile vile mimi nataka niwaambie ya kwamba katika hii harakati ya kubadilisha Kenya, mimi nawaomba kwa unyenyekevu watu wa Meru, nataka muelewe hivi, hii nchi yetu hii ya Kenya imechelewa miaka nyingi na
Hey. Igembe Central hoye. Mueni antu betu ba Igembe Central. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, kwa sababu mimi niko nyumbani siku ya leo, sitafanya hotuba kwa sababu hawa wananchi wanataka hotuba yako. Niruhusu mimi na wenzangu ambao tunakusaidia pale katika serikali ya Kenya ambao unaongoza, niwatambue kwa sababu hata kama tuko maofisa wa serikali, tuko nyumbani na wananchi wanataka sana sana wasikie hotuba ya rais kwa sababu sisi tuko hapa kila siku.
Wacha nimtambue waziri wa maji Mheshimiwa Eric Mugaa, engineer, ako hapa, lakini hataongea kwa sababu masaa jameni imeenda, na rais ataongea kwa niaba yetu. Tuko na PSs kadhaa. Tuko na PS wa cooperatives, Mheshimiwa Patrick Kilemi ako hapa PS, mpigieni makofi. Tuko na yeye anatoka sehemu hii ya Nyambene, yeye ni PS lakini amezaliwa hapa. Tuko na PS vile vile amepewa kazi na Rais Ruto, anaitwa Gitonga Mugambi, anatoka sehemu za Imenti, Meru County, mpigieni makofi. Tuko na PS kutoka kaunti jirani ya Tharaka Nithi, anaitwa PS Betsy Njagi wa Blue Economy, mpigieni makofi. Tuko na PS ambaye ako area hii yetu, hii region yetu, anatoka Nyeri, anaitwa PS Alex Wachira, PS wa Stima. Tuko na PS vile vile kutoka Kirinyaga, jirani hapa, PS wa afya anaitwa Mary Muthoni, apigiwe makofi. Kuna PS nimewacha? Basi Mheshimiwa Rais, niruhusu niseme mambo mawili alafu nikualike. Ya kwanza, mimi nashukuru kanisa. Mimi nashukuru kanisa la AIPCA kwa sababu ni moja ya makanisa ambayo yametusaidia katika wale ambao sisi tuko katika uongozi wa kisiasa. Madhumuni yetu ni kuona jamii ikiishi kwa amani, familia zikiwa imara, kwa sababu familia na jamii zikiwa imara, taifa linakuwa imara. Kanisa imetusaidia katika mahubiri ya Injili, ndio tumepata amani katika familia zetu, na hiyo amani imekuwa amani katika jamii na amani katika taifa. Kanisa pia imetusaidia kama partner wa serikali katika mambo ya maendeleo ya wananchi, kujenga mashule, kusaidia miradi ya maji. And therefore we want to thank the church for being partners with the government, not only in the spiritual nourishment of our people, not only in the stability of our families, but also in the economic progress of the people of Kenya and the communities and families of Kenya. Jambo la pili na la mwisho, Mheshimiwa Rais, ni kukushukuru kwa sababu umetuongoza vizuri na mambo mengi yanatendeka hapa Meru County. Viongozi wameongea yale ambayo yanaendelea na yale bado yako katika mpango. Utatusaidia vile unaendelea kuja hapa Meru County. Hiyo miradi tunajua ya kwamba itaharakishwa na mahali, na mimi niko tayari mahali utatutuma kurekebisha ama kuharakisha katika serikali yako, tutakusaidia hili hii mambo ipate kukamilika haraka. Antu betu ibokenete rais aliongete Meru munde. Are you happy? Mmefurahi? Mheshimiwa Rais, ni vile tuko kanisani, ningesema hawa watu ni fire, lakini kwa sababu tuko kanisani sitasema ni fire si fire, ni fire si fire. Rais ni fire si fire. Aendelee asiendelee? Rais Ruto aendelee? Wacha nione wale wanasema Rais Ruto aendelee. Jameni, Rais, umejionea hao watu wameshakubali, they support you, they are praying for you, they wish you well. Forget the naysayers who have been selling fear, selling division, selling ethnicity. The Ameru community, the community in Mount Kenya, just like all communities in Kenya, are supporting President William Samoei Ruto now and in the future. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli?
Naomba tusimame tumkaribishe rais na tuacha tukaribishe rais na nduru na makofi.